Kila mtu kichwani kwake, katika ufahamu wake, kuna utawala. Kuna utawala wa giza na utawala wa nuru. Utawala wa giza ndio utawala wa shetani na utawala wa nuru ndio utawala wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo basi, ukiona wewe katika mawazo yako unatamani watu wapatwe na mabaya, unatamani kama ni mtu aachike kwenye ndoa yake, unatamani mtu afeli kwenye biashara yake, unatamani ubaya tu umpate mtu, ujue kwamba wewe kichwani kwako kuna utawala wa shetani, utawala wa giza. Ukiona wewe kwenye mawazo yako unawaza, ningekuwa na hela ningejenga kituo kikubwa cha yatima niwasaidie yatima, ningekuwa na hela ningemsaidia yule mama mjane. Alafu ukipita mahali ukaona watu wana shida, watu wanapitia mateso, na wewe unasikia maumivu, unasikia huruma, wewe kichwani kwako kuna utawala wa nuru, manake utawala wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikusaidie wewe ambaye umeshaona katika hizo dalili upo kwenye utawala wa giza, ili uingie katika utawala wa nuru. Mwambie Mungu, naomba unijaze pendo lako. Pendo la Mungu linabadilisha utawala wa giza, unatoka kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako. Halafu unaingia utawala wa nuru. Kumbuka kwamba Mungu yeye ni nuru. Anapoingia kwenye maisha yako, manake lile giza linatoka, yeye anatawala. Tunalipataje hili pendo la Mungu? Tunalipata hili pendo la Mungu kwa kufuata na kutii maagizo na sheria zake. Usiseme tu Mungu nakupenda. Kama unampenda Mungu utafuata yale aliyokuagiza. Kwa hiyo mimi na wewe kuanzia leo tuanze kutii maagizo aliyotuagiza. Tukifanya hivyo, pendo la Mungu linakuja ndani yetu. Na pendo la Mungu likija ndani yetu, manake utawala wote wa giza unaondolewa. Kwa hiyo kichwani kwako hautatawaliwa na giza tena, utatawaliwa na nuru. Na ndio hapo utakuta unaanza kuwawazia wengine mambo mazuri, unatamani na wengine wafanikiwe, unawaombea wanapoanguka, hauwasemi vibaya, unawahurumia. Ndivyo inavyokuwa. Pendo la Mungu huondoa giza katika fahamu zetu na akili zetu.